Tanzania inalia, lakini pia wapenzi wa Bongo Movie wanalia, Wakenya wanalia, lakini wale wapenzi wa vitu vizuri wanalia pia, lakini wadau na wapenzi wa sanaa wanalia, wale viongozi walikuwa wakipenda kazi nzuri wanalia, lakini pia wazazi na wale ambao walikuwa wanaamini ndoto za mwanadada wanalia, lakini pia wale waliokuwa wakitegemea kwamba huyu hatawatoa sehemu moja na kuwavusha sehemu nyingine wanalia. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii yako pendwa, nikukumbushe tu kwamba subscribe, lakini pia turn all notification uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Wapenzi wa dunia wanalia. Kichwa kinaweza kusababisha mtu akaaga dunia. Je, unaamini ama la? Comment. Lakini leo bwana mrembo Matilda ambaye alikuwa ana mawazo sana kuhusu deni la shilingi milioni 100. Deni hilo bwana anadaiwa na baba Asma wa Dunia, lakini huyu alikuwa anahudhunika, lakini pia kichwa kilikuwa kikimuuma. Niseme tu mpenzi mtazamaji, dunia inakwenda wapi? Dunia itafika mwisho kwa sababu ya laana ya Matilda ama la. Matilda alipelekwa hospitali jana usiku akiwa na maumivu makali ya kichwa. Matilda bwana, kinachomsumbua na kilichokuwa kikimsumbua ni deni la shilingi milioni 100. Rest in peace Matilda. Imekuwa ni safari fupi sana kwa mwanadada Matilda. Matilda bwana ni mwanadada aliyezaliwa 2003. Mtu wa kwanza kugundua kipaji cha Matilda ni Clam Vevo. Baada ya Clam Vevo kugundua kipaji chake, alimtumia kwenye kazi zake baadhi na kazi kadhaa kadhaa. Alifanya vizuri sana, lakini pia aliitwa sehemu zile tofauti tofauti. 2003 nyota yake ilianza kung'aa toka akiwa hajawa mtu mzima wala hajajitambua, kwa maana mama yake alioteshwa kwamba Matilda atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Lakini bwana Clamvevo alivyogundua kipaji chake alicheza naye kwenye movie kama mbili. Hapo ndipo baba Asma akaja akatamani kufanya kazi na Matilda, lakini kafanya naye movie ya kwanza, ambapo movie ya kwanza bwana Matilda akucheza kama main character. Matilda alicheza kama msanii wa kawaida tu ambaye ni supporting character. Ilivyokuja utunzi wa movie ya Dunia, baba Asma alimuona Matilda ndipo alimpigia Matilda na kumuomba awe wanaigiza kama management, kwamba waingie mkataba ambao huo mkataba bwana mmoja akivunja masharti yake alipe milioni 30. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, comment hapo chini alichokifanya baba Asma yupo sahihi ama la? Lakini nikukumbushe tu subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejihakikishia kuwa mwanachama hai wa chaneli yako hii pendwa. Rest in peace Matilda, rest in peace. Tunakuombea wale wote wapenzi wa Dunia, tunasema kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Komenti hapo chini tujue kwamba ni sahihi je Baba Asma kufanya hivyo ama la. Na je, vipi wasanii wachanga, ni nini ambacho wafanye ili kila kitu kiende kuwa sawa, na nini wafanye ili kila kitu kikae sawa kama vile ambavyo mambo inabidi yaende? Je, Baba Asma amekosea wapi? Na je, kwa hawa wasanii wachanga tuwashauri vipi jinsi ya kuingia kwenye mikataba yao? Je, tuwashauri vipi? Je, mwanasheria ni muhimu wakati wa kuingia kwenye kazi zao ama la? Je, mwanasheria anaweza akafanya kila kitu kiende sawa ama la? Nikukumbushe tu, Matilda kapitia wakati mgumu sana, milioni 100, milioni 100. Mpenzi mtazamaji, kwanza comment, lakini pia subscribe ili tuendelee na pati inayofuata. Usipo subscribe huwezi kupata taarifa zetu. Subscribe.